Assalamu alaikum, karibuni Maimuna Errey's Kitchen. Leo tunaandaa kuku wa KFC. Kuku huyu ni mtamu sana na rahisi kutengeneza. Makinikeni nami hadi mwisho wa video hii. Mahitaji, tahitaji ndimu moja, alafu tahitaji chumvi kijiko cha chai, pilipili manga kijiko cha chai, manjano ama turmeric kijiko cha chai, garam masala ama pilau spices mix kijiko kimoja kikubwa cha chakula 1 tablespoon, masala ya kuwasha si lazima ukipenda kijiko cha chai, na kitunguu saumu kilichopondwa na tangawizi mbichi pamoja na pilipili mbichi tatu, vijiko vitatu vya chai, na kuku wetu mzima, kuku mmoja. Ukitaka nusu kuku, ukitaka kuku mmoja, mimi nimetumia kuku mzima. Nimemosha vizuri, nikamtoa ngozi, nikamkata vipande vipande. Haya ndio mahitaji yetu ya kutayarisha kuku wetu wa KFC. Tutaanza kutia chumvi kwenye kuku wetu. Tamina kwenye ile dishi la kuku. Tutachukua na ile black pepper, pilipili manga, tutamina hapo ndani ya kuku pia. Tutachukua ile manjano ya unga pia tutamina hapo ndani ya kuku wetu. Tutachukua ile garam masala pia tutamina hapo kwenye kuku. Tutachukua na masala ya kuwasha yale pilipili masala tutamina ndani ya kuku wetu. Tutaanza sasa kuchanganya vizuri viungo vyote hivyo vitanganyike na kuku wetu. Katika ile process ya kumarinate kuku wetu, yani akolee viungo. Kwa hivyo tutachanganya vizuri taratibu, hakikisha kuku ameshikana na viungo pamoja vote. Baada ya hapo tutamina ile kitunguu saumu yetu iliyoponda na tangawizi mbichi na pilipili mbichi. Tutachanganya vizuri pia, tutakoroga vizuri, hakikisha kuku wote amechanganyika na hiyo kitunguu saumu ambayo imepondwa. Tutachanganya vizuri, yani hakikisha vizuri, yani kuku wote amekolea viungo vyote hivyo ambavyo tumeviweka hapo ndani. Baada ya hapo tutachukua ile ndimu yetu sasa. Ndimu inaleta ladha kwenye kuku na pia inafanya kuku awe zaidi kwa laini. Kwa hivyo tutakamua ndimu moja kubwa na maji mengi yatosha, tutakamua hapo ndani kwenye kuku wetu. Tutachukua na kipande cha pili nacho pia tutakamua tena kwenye kuku. Baada hapo tutakoroga vizuri, hakikisha kuku wetu wote amechanganyikana na ile ndimu. Sasa baada hapo kuku wetu tutamfunika vizuri akolee viungo kwa muda wa nusu saa. Tutachukua bakuli safi, tutamimina unga wa ngano kikombe kimoja. Huu ni unga ambao tutakaangia ule kuku wetu KFC chicken. Pilipili manga ya unga nusu kijiko cha chai mimina hapo ndani ya unga. Masala nusu kijiko cha chai. Masala sio lazima ukipenda, mimi napenda mwasho. Mwisho kabisa tutachukua chumvi nusu kijiko cha chai tutamimina hapo ndani ya unga. Tutakoroga vizuri, tutachanganya vizuri, kisha unga wako umechanganyika na vile viungo vikavu vote hivyo. Tutachukua na manjano turmeric nusu kijiko cha chai tutamimina hapo ndani ya unga wetu. Tutaanza pia kukoroga vichanganyiko vizuri, tukoroge. Tutamimina mafuta nusu lita kwenye frying pan, tutawasha gasi yetu, tusubiri apate moto. Sasa tutachukua kipande kimoja baada ya chingine, tutazilegeza kwenye huo unga. Kipande kimoja kimoja, tukimimina kwenye frying pan ya mafuta. Hakikisha pia moto wako sio mwingi sana, usio kidogo sana, uwe katikati wastani, sababu ukiwa moto mwingi sana pia nyama itaiva juu, kuku ndani itakuwa ni mbichi. Kwa kuku wetu ive vizuri, weke moto wa size wa kiasi. Tutaendelea mpaka tumalize kujaza frying pan. Sasa tutajaza frying pan yetu, tutasubiri kuku wetu aive kwa muda wa dakika 5, tugeuze upande wa pili. Tutageuza kipande kimoja baada ya chingine. Kuku wetu ashaiva pande moja, tutasubiri tena upande mwingine nao baada ya dakika 5 nao pia ndo tumtoe. Kwa hivyo tutageuza kipande kimoja baada ya chingine hadi tumalize vipande vyote kwenye frying pan. Mpaka hapa dakika 5 zimefika, kuku wetu ashaiva upande wa pili pia, kala yake yavutia golden brown. Tutamtoa tumweke kando achujike mafuta kabla ya kumwandaa. Tuta kipande kimoja baada ya chingine pole pole mpaka tumalize. Kuku wetu yuko tayari, ushamwandaa kwenye sahani.
Basi mwenyewe utatolea kama ni kachumbari, ni salad, ni ukwaju, unavyopenda mwenyewe. Mimi nimetolea na kachumbari. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu. Kama ni mgeni katika channel yangu, usikose kusubscribe, kulike, kucomment na kushare na ndugu jamaa na marafiki. Kama umependa video yangu hii, tafadhali jaribu mapishi yangu na unipe feedback, nitafurahi sana. Asanteni sana kwa support yenu. Bye bye.